Mwanamitindo aliyeng'ara katika anga za kimataifa kwa zaidi ya miaka 20, Tausi Likokola amezindua kipindi chake cha televisheni kijulikanacho kama Tausi Likokola's African Princess Model Search.
Kufanikiwa kwenda kwenye television kufanya TV show ambayo ni kwa kweli ni platform nene ambayo imenipa ya beauty na fashion kuweza kuencourage wasichana. Moyo wangu tangu nikue, mara nyingi niko karibu sana na wasichana kwa sababu I was one of them. Nilikuwa ni yule msichana ambaye nilikuwa natafuta guidance, nilikuwa natafuta big sister, nilikuwa natafuta mentor. Kwa hiyo nilipoweza kufanikiwa kwenye mambo ya mitindo, watu wakaanza kunisikiliza, nikaweza kuandika vitabu. Moyo wangu uko sana kwa ajili ya wasichana. Na nikuta hata hapa nyumbani leo utanikuta Jangwani, kesho utanikuta, juzi tu nilikuwa hapa na Maimuna Mwananchi, tulikuwa Morogoro kwa shule ya wasichana. So my passion is really to empower young women, to work with young women. Na nimeandika vitabu vinne. Two of them, Beautiful You and The African Princess, ni sana una focus na wasichana. Kwa hiyo ukivicombine hivyo vitabu vyote vinawafundisha wasichana kujipenda, vinawafundisha wasichana kuwa na drive. Kitabu kimoja ni hiki cha The African Princess, one of my books. Nikaona what a better way, kwa sababu sasa hivi kila mtu ana focus na reality television, lakini wakati mwingine unakuta vijana labda programu wanazoangalia haziwaletei mabadiliko mengi katika maisha yao. Ndiyo tumeita Tausi Likokola's African Princess Model Search, lakini mtakapoangalia clip mtaona kwamba it goes beyond beauty, kwa sababu ninaamini kwamba uzuri una flow kutoka ndani, na mtu ukiwa encouraged, giving encouragement, unaweza ukafanya vile ambavyo mimi niliweza kufanya. Hao wasichana tukiweza kuwasaidia na tukawaambia kwamba you can do it, then they can do it. Nikaona a better way kuleta kwenye television something with really really yes, it's nice, yes, unaona good clothing, unaona good makeup, it's fun, lakini inabakia na ile essence kwamba kuna ile true beauty. Wake up early in the morning, go, what's your dream, where do you want to be tomorrow, how are you going to get there? Unaviona hivyo katika hii spirit ya hii show. Fanya mazoezi, kula vizuri. Miaka yangu hapa ambayo mnaojua nilikuwa miaka mingi, nimeshazidisha miaka 40, so 40 plus, 40 plus, lakini I'm still taking good care of my, na kama nilivyosema, all young people are beautiful, lakini you have to have something you can hold on to it. You have to have something that you can give it to your children, you can pass on to your children. Na mimi pia ni mama, kwa hiyo vitu vyote hivyo nimeviconsider ninapoongea na hao mabinti katika hii show ambayo tumeianza sasa hivi, ina 12 episodes. Katika hizo 12 episodes tumeanzia sasa hivi Dar es Salaam, tunawaleta wasichana pamoja, alafu ninawamentor na pia tunapata mshindi mmoja, alafu tunaelekea mikoani, na mikoani tutapata wengine, alafu tutawaleta tena hapa. Ni camp, unawaona wanahangaika kufanya mazoezi, wengine wana give up, wanaanza kulalamika. Unajua kabisa huyo basi you have to go and do your homework because mimi things were not given to me, I had to work for them. Nilikwenda shule nikasoma, nimegraduate, nimeweza sasa hivi nimelaunch kampuni yangu hapa Tanzania, Tausi Dreams, ambayo ina deal na lifestyle, ndio hayo mambo ya television, vitabu, lakini pia nina products. I have hair extensions kwa kina mama, nina perfumes. So you inspire this girl to have a entrepreneur mindship, wawe na mawazo ya kujituma, waweze kunani, waweze kujitegemea wenyewe. Sio mpaka usubiri eti uelewe au something ndio maisha yako yatakuwa vizuri. You have to do something. You have to push yourself.
Pia Mama Margaret Bitungwa naye alitoa ushauri kwa warembo hao.
Nadhani Tausi anachotaka kuwafundisha wasichana ni kwamba wapate values, family values, like kama mtoto wa Kitanzania akitoka hapa anaenda na values za Kitanzania, akienda kule asiende kurubuniwa, yani atakuwa zimeshakuwa instilled kutoka akiwa hapa. Kwa hiyo akienda kule anakuwa na msimamo.
Akiwakilisha TV1 Marketing Executive Edigar Wilson naye alikuwa na haya ya kusema.
Sisi kama TV1 tumeona ni show ambayo ina resonate vizuri na the younger demographic.
Ambao ni watazamaji wetu wakuu. Tunaongelea mabinti wadogo na wanawake kwa ujumla. Kwa hivyo malengo yetu kwa kiasi fulani yanaoana kwa upande wa content, kwa maana sisi tuna malengo ya kufikia at least 60% Tanzanian content ambayo ina include vipindi vya Kiswahili ambavyo ni quality kama cha Tausi hapa. Kama ulivyoona, ameweza kuacha kazi yake ya wanamitindo huko nje, amerudi nyumbani kutaka kusaidia na kukuza vipaji vya hapa nyumbani. Sisi tupo pamoja naye, tunamsupport, na Watanzania wajiandae kupokea burudani ambayo ina viwango na inajenga mabinti wetu ambao ndio taifa la kesho. Na sisi TV1 tumependa kuwa mfano kwa kusimama mbele ku support initiative, na tunapenda kukaribisha brands zingine pamoja na local business owners wengine ambao watapata kuona success ya kipindi chenyewe na wataona value katika ku give back to the community.